Focus yetu kubwa ni namna gani tunapata ushindi katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Mlandege. Haya mengine yote yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari, kwa sasa hatuvipi nafasi. Wao kama walihitaji kushindana na Simba, basi wangebaki kwenye mashindano wakashindana na Simba. Sio utolewe alafu ufike huko uanze kuleta maneno maneno. Baki kwenye mashindano ushindane na Simba. Kama unaona Singida ameonewa, baki wewe kwenye mashindano tucheze fainali. Sasa mashindano yamekushinda, umeondolewa hatua ya robo fainali, alafu mwenzio walau ambaye amefika fika nusu fainali unajifanya unampigania, yani unajifanya unamuonea huruma, yani wanajifanya wao wana uchungu kuliko Singida mwenyewe. Inawezekana vipi? Ni unafiki tu mwisho wa siku. Kwa hiyo hayo ambayo yanaendelea kwenye mitandao, sisi wana Simba Sports Club wala hatuna mashaka hata kidogo. Hatuwezi kufanya kazi mbili, kazi ya kumtoa Singida na kazi ya kutetea ushindi wetu. Hiyo sio jukumu letu. Sisi kazi yetu ni kumfunga mtu, alafu wengine kazi yao ni kuchambua tumemfungaje huyo mtu. Tumemnyoa Singida na sasa ameshafika nyumbani kwao Manyoni, anaendelea na maisha yake. Mnyama Simba Sports Club tunajipanga kwenda kwenye fainali yetu ya kesho dhidi ya Mlandege, fainali ambayo inatuumiza kichwa vibaya mno, kwa sababu Mlandege sio watu wa kawaida kawaida. Mlandege hili ndiyo taji lao kubwa vibaya mno Mlandege. Kwa hiyo wanatumia nguvu kubwa vibaya mno kupata hili taji. Wameshachapisha mpaka t-shirt za ubingwa. Kwa hiyo ni fainali ambayo inatufanya tusilale usingizi kuona ni kwa namna gani tunapata ushindi siku ya kesho. Kwa hiyo akili yetu wana Simba tunawaza namna ya kumnyoa Mlandege siku ya kesho. Lakini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya na kwa ubora ambao tuko nao, hatuoni kikwazo chochote cha kumfunga Singida kesho, cha kumfunga Mlandege kesho.
Singida umemkalia kooni.
Nimemfanya vibaya, ndio maana amenikalia koo.
Unamkumbuka kumbuka kila siku.
Nimemfanya vibaya, amini macho yake. Na nimezoea, namgeuza tu leo mbele, kesho nyuma, safari imeisha hapo. Kwa hiyo akili yetu hivi sasa tunaangalia zaidi namna ya kwenda kumfanya vibaya Mlandege. Changamoto ya kucheza na mwenyeji huwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu ana home advantage. Huu uwanja ndio ambao Mlandege analala na kuamka hapo. Kwa hiyo yuko nyumbani to the extreme. Kwa hiyo ni changamoto kucheza na timu ya sampuli kama hiyo. Lakini nini ambacho kinakwenda kutupa ubingwa kesho, ndugu zangu wa Tanzania? Kinachokwenda kutupa ubingwa kesho ni class, ni ubora ambao Simba Sports Club tuko bora mara 1,200,000 kulinganisha na Mlandege. Ubora wetu ndio ambao utakwenda kutofautisha kesho kati ya Mlandege pamoja na Simba Sports Club. Haihitaji kificho ya kwamba sisi tumewaacha mbali na tumewazidi mbali vibaya mno na timu ya Mlandege. Mlandege wanatamani kuwa kama Simba. Mlandege ndoto yao siku moja ni kuwa kama. Kwa hiyo kesho tunacheza na mtu ambaye anatutamani kimafanikio. Sasa mtu ambaye anakutamani kimafanikio anakufungaje? Tunawaheshimu Mlandege, hatuwachukulii poa hata kidogo. Kufika fainali sio jambo dogo, watu wengi wameshindwa. Maana yake ni kwamba na wao wana ubora wao, na wao wana strength yao ambayo imewafanya kufika hatua ya fainali. Lakini kama haitoshi, hii ni fainali. Fainali ni fainali tu. Hata kama tungekuwa tunacheza na timu ya online media, madhali wamefika fainali, basi hiyo mechi lazima ingekuwa ngumu tu. Sasa sembuse Mlandege ambao tayari wana experience ya mashindano, tayari wameshapata confidence. Unajua kwenye hizi michuano ukiwa timu ndogo unavyo progress ndivyo ambavyo unapata confidence, tofauti na Simba Sports Club. Sisi Simba finali ni vitu vya kawaida kwetu, lakini kwa wao kadri walivyokuwa wanapiga hatua walikuwa wanapata more confidence. Lakini kumbuka ya kwamba ni bingwa mtetezi, kwa hiyo ana backup kubwa nyuma yake ya confidence imejaa viroba. Yote kwa yote, Simba Sports Club kesho tunakwenda kuonesha tofauti ya Simba na Mlandege. Ni mechi ngumu, lakini huo ubora ndio Ambao utakwenda kuonesha tofauti. Ni kama ilivyokuwa kwenye mechi ya Singida Fountain Gate Combine Azam FC Yanga.
Mbona hebu irudie hiyo.
Hiyo timu inaitwaje?
Ni mpya hii.
Hiyo timu ni mpya hiyo.
Ndio tuliocheza nao.
Kwamba Singida
Inaitwaje?
Singida Fountain Gate FC Combine Yanga Azam.
Mazito.
Kama ilivyokuwa juzi. Juzi Singida walikuwa bora sana. Walikuwa na morali ya hali ya juu sana. Lakini nini kimetofautisha baina ya sisi na wao? Ni ubora tu. Hamna chochote ambacho kimetufanya sisi kwenda fainali, wao kwenda mavumbini. Ni ubora tu.